Mamia ya waombolezaji walimiminika katika boma lake Mogambi Nyabuto kushuhudia tukio hilo adimu, wengi wakionekana kukwea mtini angawa wasipitwa na chochote kinachojiri. Kwa mujibu wa familia ni kwamba mwenda zake aliwataka kumzika akiwa amefungwa ngozi ya mnyama na kwamba asipelekwe katika chumba cha kuhifadhi maiti.
Hiyo ni customary yaani ya Wakisii wakati walikuwa wanazikwa mbeleni. Sasa huyu mzee andia akawata kimila akasema lazima ni siku bila watu wa Somali walikuwa nasikwa ndio hii.
Kwingineko ni kwamba wakati shughuli za kuwachunguza polisi zinapoingia katika kaunti ya Nakuru kwenye hoteli ya Kunste, maswali kuhusu pesa zinavyotumiwa miongoni mwa maafisa wa trafiki yalishamiri, huku mwenyekiti wa tume ya polisi Kamishna Ronald Musengi akionekana kuwabana baadhi ya maafisa wa trafiki kwa maswali ya jinsi pesa hutumiwa kwenye M-Pesa miongoni mwa maafisa hao, huku maafisa walengwa wakipinga madai ya hongo dhidi yao.
I cannot recall that transaction, sir, honestly.
Oh yes, you cannot recall.
That transaction, yes, sir.
And you know, we are talking about 18 times and you cannot even remember a single one.
There was no time, sir, the money was sent to me for any assistance on the road. But according to him,
Then convince us why he will pick on you to be the one and you are in Eldoret to get money from him so that you can send it again to his children.
Na hatimaye serikali imeanzisha mchakato wa kuwatia nguvuni washukiwa wanaoandikisha kwa ada wahanga wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 katika kaunti ya Uasin Gishu. Aidha, kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Hassan Abdi amewaomba wakazi na waathiriwa wote kutoshawishika na matapeli hao.
Ni kinyume cha sheria na ni hatia kwa wale ambao wanaeneza uvumi huo ama wanajiingiza katika mienendo hiyo. Saa hii tunawafuata kuhakikisha ya kwamba hakuna uvunjaji wa sheria na wananchi wawe macho, wasihadaiwe.
Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.